Kwanza michuano ya Kombe la Mapinduzi kiufundi haikutakiwa kuwa mifupi namna hiyo Ya Muungano, kwa sababu hakuna michuano ambayo inaweza kuwa inamsaidia mchezaji ambayo inaanzia nusu fainali.
Ya Muungano.
Ha? Yaani Simba wameanzia nusu fainali, alafu kutoka nusu fainali fainali.
Ndio. Walianza na KVZ.
Anasema kwanza KVZ sio, yani michuano ambayo inampa faida mchezaji ni ile ambayo inampa nafasi ya kucheza kwa kipindi kirefu.
Okay, of course, alishakuelewa. Ndio. Ndio.
Lakini michuano hii ya Muungano, Simba amecheza mechi moja nusu fainali, maana yake, alafu anaenda fainali. Kwa hiyo ina maana kuna mapungufu hapo kiufundi.
Kwa maana yake michuano hiyo Muungano, wewe kwa the way ilivyochezwa unaikataa?
Ndio. Sio kwamba naikataa, kwa sababu wenye mamlaka wameshakubali ifanyike, na sababu iliyotolewa mimi nimeikubali kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliagiza michuano ifanyike. Sasa rais anapoagiza jambo ni lazima litekelezwe. Sasa kwa haraka haraka wameweza kutekeleza amri ya mkuu wa nchi, ni jambo jema, mimi naliunga mkono.
Ndio.
Kwa hiyo michuano sasa tunapofanya analysis, yani uchambuzi wa kiufundi, haikutosha, ila kwa sababu ndiyo mwanzo baada ya kuvunjika miaka 20 ni jambo jema.
Ndio. Kwa dakika chache tuambie, miaka 20 iliyopita michuano hii ya Muungano ilikuwa inashirikisha timu ngapi na ilikuwaje mvuto, heka zake? Maana sasa hivi imeonekana kama imekosa mvuto pia.
Ilikuwa inashirikisha timu nne kama hivi hivi, lakini ni kwamba imeisha ligi ya bara, watu wamekuwa kwenye mlolongo wa ligi na Zanzibar wamekuwa kwenye mlolongo wa ligi, timu mbili za Zanzibar ambazo ni bingwa wa Zanzibar na yule anayeshika nafasi ya pili na bingwa wa Tanzania bara na anayeshika nafasi ya pili, wanakwenda kucheza ligi ya Muungano ili tupate mtu ambaye anaiwakilisha nchi kwenye klabu bingwa ya Afrika na kombe la shirikisho.
Ndio. Kwa katika michuano hii Yanga walipaswa kushiriki kwa mantiki hiyo anachokizungumza ya ligi ya Muungano
Michuano hii kwa setup ipi sasa?
hii ambayo umesema ligi bingwa wa ligi, yes, Yanga ambaye alikuwa bingwa, mshindi wa pili alikuwa Simba, lakini ameenda Azam na Simba kwa bara.
Bingwa na mshindi wa pili. Mshindi wa pili walitakiwa kama wangefuata setup ile, kama wangefuata, lakini hawakufuata.
Kama wangefuata sawa sawa, Sawa sawa,
Na baada ya miaka 20 ina maana wakati michuano inachezwa kwa mara ya mwisho, huyu anaongea na wewe hapa ndo alikuwa katibu mkuu wa chama cha mpira.
ndio.
Ndio maana yake.
Ulikuwa unaisimamia mwenyewe michuano hii.
Ndio mimi nimaliza miaka yani kombe la Mungu
Kwa Simba wanachukua ubingwa mara ya mwisho ligi ya Muungano,
mkuu wa chama cha mpira cha Tanzania, kamati ya muda ya yes.
kamati ya muda hii hapo FAT TFF party hapo. Na mtazamaji ni Muhina Kaduguda anasema wakati Simba anachukua ubingwa 2004 yeye alikuwa kwenye kamati ya muda ya mpira wa miguu enzi hizo ikiitwa FAT kabla ya TFF.
Ndio maana yake ndio katibu mkuu wa mpira wa nchi wakati huo.
Mzee una vitu vingi wewe.
Na vitu vingi. Mimi kwenye mpira, mimi ni gwiji wa mpira.
Wewe ni gwiji kweli na unajua vitu vingi sana.
Sana sana sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tukisema tuchukue makaburi hapa mambo yanakuwa mengi. Lakini tumeona kwenye klabu yenu ya Simba sasa hivi inasemekana kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ametoweka.
Ndio. Ndio. Okay.
Umezisikia hizi taarifa?
Mimi taarifa hizo zinazipata nazipata kwa mara ya kwanza kwako. Ni kweli kabisa.
Kuna unaamini kwamba Chama yupo?
Sina taarifa ya kwamba ameondoka. Mimi najua Clatous Chota Chama, mimi namuita mwamba wa Kabumbu, sio mwamba wa Lusaka.
Sio Mwamba Lusaka.
Mwamba wa Kabumbu. Mimi nafahamu ni mchezaji wa Simba Sports Club unless otherwise nipate taarifa nyingine.
Sasa nasema kwamba kuna uwezekano wa kutimkia kwenda Gor Mahia ya Kenya.
Hizo ni tetesi. Sasa tusubiri zitakapokuwa kweli. Tetesi zipo
Na kipindi hichi tetesi zitakuwa nyingi sana.
na zitakuwa nyingi sana.
Sawa sawa. Bwana, tumeona Mwalimu Benchika akibwaga manyanga kwa makubaliano lakini ya pande mbili, Simba na Benchika.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ulikuwa unatamani kumwona Benchika na iacha Simba kwa kipindi hichi?
Mimi nilitamani na siku zote nasema, na viongozi wa Simba wataniwia radhi na wanasimba wataniwia radhi. Cha msingi ni timu bora.
Ndio. Ila sio kocha bora.
Kocha awe bora kwa maana ya kocha atangulie kuajiriwa, halafu yeye ndio atafute wachezaji. Lakini viongozi wanapotafuta wachezaji tayari ni tatizo, kwa sababu viongozi wengi hawana utaalamu wa football. Hili ni tatizo, ndio.
Viongozi wetu wengi,
Viongozi hapo tunazungumzia klabu zote, Yanga, Simba, Azam, viongozi wote lakini na wewe ndani wewe ni kiongozi Kaduguda.
viongozi wa wote, na sio mpira tu, michezo mingi. Mimi ni mtaalamu.
Hapo tunasema viongozi walio tuseme wengi au wachache, walio wengi
Viongozi walio wengi ni watu ambao si wataalamu wa football.
wa football.
Mimi shekhe, nimesoma football mno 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 mno.
Umesoma science ya mpira na nje,
Nimesoma ndani ya nchi na nje ya nchi. Nimesoma Kuala Lumpur football, nimesoma Budapest Hungary football, nimesoma Toronto Canada football, nimesoma Joburg football.
ndio hatari sana, ndio football.
Nimekwenda Athens Ugiriki nasoma football.
Sasa kusoma kwako kote huko, Simba hakuoni?
Sio Simba, nchi zetu za Kiafrika.
Ukaona kuongeza kitu sawa.
Wacha Simba.
Tunazungumzia mwanachama hai wa Simba Kaduguda,
Wacha Simba. Simba ni sehemu ndogo sana ya Jamhuri ya Muungano.
lakini Simba iko kwenye mapenzi ya moyo wako,
Mapenzi ni ya kwangu mimi, sio ya Simba.
ndio ndio. Sasa nimekuelewa.
Na hii ni tatizo la Waafrika. Wanaojua hawatakiwi Afrika.
Ndio. Hivi ni kwa nini hata Jamhuri Kihwelo mwanao anazungumza sana hivi?
Ndio. Na Jamhuri na mimi ni watu ambao tunafanana misimamo.
Ndio,
Mimi sipendi kona kona.
na Kiwelu hapendi kona kona.
Sasa kama kiongozi kwa mfano ndio mwenyekiti wa klabu, hajatokea kwenye mpira. Sijui mwenyekiti wa bodi hajatokea kwenye mpira, CEO hajatokea kwenye mpira. Unafikiria hiyo timu inakuwaje au klabu inakuwaje?
Sawa sawa.
Na haya ni mambo ya kawaida kwa Tanzania na nchi za Afrika.
Ndio.
Ni kawaida. Unamkuta kiongozi hajatokea kwenye mpira lakini anaongoza mpira.
Tumalize hili ni kuache uendelee na majukumu yako ya kawaida.
Ndio.
Muhina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda.
Nimebaki peke yangu Afrika, usisahau hilo.
Umebaki peke yako, ni kweli, na ni moja ya kiongozi mwenye taaluma kubwa ya football kwa Afrika.
Ndio. Sana.
Hilo pia.
Kwa sababu nimeipenda football, kwa hiyo nimejishughulisha kuujua mpira.
Sasa tumalizie sasa kuondoka kwa Benchika, ulisema kuna kitu ulikuwa unazungumza kwa kumalizia pale.
Yeah. Unajua kuondoka kwa coach mara nyingi kuna vitu vikubwa vitatu. Kwanza inawezekana ni maslahi yake kwa maana ya mshahara na mambo mengine ambayo yanahusiana na pesa.
Ndio.
Lakini vile vile ni kuingiliwa, hilo ni cha pili, majukumu anaingiliwa na uongozi sana.
Majukumu, na vilabu vyetu vinapenda sana kuingilia majukumu. Na wewe ulikuwa kiongozi ulikuwa unaingilia majukumu?
Ndio maana mimi nimemaliza Simba kwa mafanikio na kumbuka mpaka leo. Maana nikimleta Firi wa Zambia, kwa sababu mimi sikupenda wazungu.
Ndio. Ehe, nimekumbuka.
Mimi sikupenda wazungu.
Kuna mwamba mmoja Simba alikuwa anaitwa Max Lengo.
Si nimemtoa nani Mumias.
Mwenyewe Mumias.
Nilikwenda Mumias kule wakati Simba nataka kwenda Ismailia. Nikakaa na James Aggrey Yanga kule Mumias.
Ndio.
Tukakaa Kakamega tukaweka kambi.
Kamleta mwamba Max Lengo, fundi wa hatari sana.
Max Lengo tukamuona pale Mumias. Tukacheza na Mumias Sugar na Chemelil Sugar. Zote ziko maeneo yanayofanana kule maeneo ya Kakamega.
Ndio.
Kwa hiyo tukamuona Max Lengo. Nikasema huyu mtu lazima ashuke da.
Nakumbuka ilikuwa kombe la Tusker lile, anakuja kuangamiza Dar es Salaam Young African Uhuru pale.
Ndio manake. Sasa ile tunakwenda Kenya tunamaliza kambi, mimi nafika da naondoka kwenda Toronto.
Kuongeza elimu.
Ndio.
Maana Simba alikuwa anafanya vizuri.
Mimi priority yangu ya kwanza ni elimu.
Kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao umewaleta Simba, I wish na kuona tena kwenye kikosi cha kwenye timu ya Simba.
Yes. Na wanakuwa vipenzi vya wanasimba.
Yes, Max Lengo alikuwa mtu kweli kweli.
Angalia nani hatari.
Emmanuel Okwi mtu kweli kweli.
Wakati nakwenda hatari.
Mafisango mtu kweli kweli.
Na wakati anakwenda kumchukua huyu Geoffrey Nyange Kaburu, wakati ule kule FUFA kule chama cha mpira cha Uganda, katibu mkuu ni rafiki yangu.
Ndio. Ndio. Bwana, sasa tutakuwa tunavipata hivi kila siku. Kila siku tunavipata hivi mtazamaji, udambudambu wa Muhina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda.
Sasa leo kwenye redio nataka kuwapa timu ya kwanza duniani kutoka Afrika kuwa bingwa wa soka wa Olympic, kuchukua medali ya dhahabu.
Sawa sawa. Kesho pia hapa hapa utatupa.
Haina tabu.
Utatupa kesho. Wala mimi kushukuru sana ndugu yangu.
Asante, tuombe kheri.